Nimefuata miradi mkoa wa Nyakyusa coach, huyu ni team manager anaitwa Boaz Mwakalindile.
Oye. Asante sana mkuu wa wilaya. Mimi nashukuru kwa nafasi hii niliyopewa, kwanza kwa heshima kuwa wa kwanza kuzungumza na ndugu zetu wana timu ya Talent. Mimi nimesimama mbele yenu ndugu zangu ni kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Kyela Baraka Ulimboka Mwamengo. Of course alitamani sana awepo siku ya tukio ila kuaga, lakini tu kwa sababu ya majukumu alionayo ya shughuli zake za kibunge ameanza safari jana kuelekea Dodoma kwa sababu hivi karibuni wataanza vikao kwa ajili ya bunge la bajeti. Lakini barua yenu alishaipata na viongozi wenu wamewasiliana nao. Mimi mwenyewe binafsi niliwahi onana nao, wamekuja ofisini, tumezungumza mengi, lakini kwa sababu timu hii ni ya wanakyela, akasema ana wajibu na yeye kufanya sehemu kwa upande wake, kwa sababu majukumu ni makubwa na yeye ya majukumu yake, lakini ninyi mtakuwa mashahidi. Mara kadhaa mmemtafuta, mmekuwa mumpati wakati fulani, yuko kwenye majukumu hayo. Kwa hiyo leo amenituma tu kwanza niwapongeze kwa hatua mliofikia, lakini na kwamba anawaombea sana. Lazima mtambue kwamba mmebeba wanakyela, hata kama ni timu tunasema sasa ni ya mkoa inawakilisha mkoa, lakini kiini nyie mnatoka Kyela na jina lenyewe tu linasalifu kwamba nyie ni watu wa Kyela, Kyela Talent, si ndio? Kwa mmebeba wanakyela wengi na mnafahamu mchezo huu wanakyela wanaopenda sana. Soka wanakyela wanapenda. Kwa hiyo najua tu Mungu atawabariki kwa sababu anawaombea. Lakini nisiwe na maneno mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniagiza nitoe kilicho kichache kama sehemu na yeye ya chachu katika kuangalia kwamba naye anawajibika katika kuwachangia. Ni shilingi milioni 1. Hii milioni 1 amesema ni kwa sehemu tu, lakini tuendelee kumuombea na yeye anaendelea kuwaombea kwamba muwe na mafanikio katika safari yenu, lakini mkafanye vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, mkuu wa wilaya, mimi nasema asante sana, tunawatakia safari njema, kila la heri. Nashukuru sana.
Sana kwa mchango wake na tunajivunia yeye uwepo wake katika wilaya ya Kyela, na pia asituchoke, sisi ni vijana wake. Kwa tuendelea kumsumbua kadri tunavyoenda kumsumbua, nadhani ni shahidi wa hilo. Pia mwambie sisi tupokee, tuvumilie, mtoto kwenye kiganja haina haja kukata, ni kufuta na kuendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya Kyela Sports Club na tunamwahidi tutafanya vyema kama alivyoongea katika matamshi yake aliyokuagiza. Baada ya kusema, naomba nikaribishe.
Kuwepo kwenu asubuhi hii. Mimi kama kocha wa timu ya Kyela Talent pamoja na benchi la ufundi lote kwa ujumla, tunapenda kuwapa ahadi kama tulivyopambana mpaka kupatikana kuwa mabingwa wa mkoa, ndivyo tutakavyoenda kupambana na mikoa mingine ili tuweze kuwa mabingwa tena katika wale mabingwa wote wa mkoa, basi sisi tukawakilishe tena upya. Na tunaamini katika hilo na tunajiamini kwa sisi tulivyo tunavyoweza kupambana, lakini tunamuomba zaidi Mwenyezi Mungu aweze kutupa afya, hekima, busara na akili zaidi ya kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuyafikia malengo. Naamini leo tumeagwa hapa ili tukaipeperushe vyema bendera ya wilaya yetu, na tunakuahidi tutafanya hivyo kwa sababu tulienda mwanzo kwa kujifunza, lakini tunaamini tulishajifunza na sasa ni wakati wa kutekeleza. Hivyo tutafanya vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutarudi hapa tukiwa na tabasamu tena. Kwa tunakushukuru na tunakupa ahadi hiyo, tutaenda kuipeperusha vyema bendera yetu.
Kwa majina naitwa Robert Corneli Mwakieja, ni captain wa timu ya Kyela Talent. Nipende kuwashukuru viongozi wote mliojitokeza hapa kwa ajili ya siku hii ya kuja kutuaga vijana wenu kwa ajili ya kuelekea kwenye mashindano. Ahadi sisi kama wachezaji pia tunataka tutoe ahadi yetu kwamba tutatekeleza kile ambacho walimu wetu watatuambia, tutaongeza hali ya upambanaji ndani ya uwanja kuhakikisha tunakuwa mabingwa tena kama tulivyokuwa mwanzo. Naamini tumefanya mazoezi ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha. Nafikiri huu ni muda wa kwenda kuwakilisha kile ambacho tulikuwa tunakifanya kwenye viwanja vya mazoezi, na tunawaahidi tunaenda kuwa mabingwa safari hii.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.